Mkuu wa kampuni binafsi ya ulinzi ya Urusi Wagner anasema jeshi la Urusi linarudi nyuma katika uwanja wa mapambano mashariki na kusini mwa Ukraine kutokana na operesheni kali inayofanywa na jeshi la Ukraine. Wakati huo huo, serikali ya Ukraine mjini Kiev imewahimiza raia wasiwe na wasiwasi na wasirundike vidonge vya dawa aina ya iodine baada ya rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky kutahadharisha juu ya mpango wa Urusi kufanya tukio la kigaidi katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Josephat Charo ana maelezo zaidi kuhusu vita vya Ukraine.
Kauli ya mkuu wa kampuni ya Wagner Yevgeny Prigozhin inakinzana na tathmini ya hivi karibuni ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba Ukraine ilikuwa inapata pigo na hasara kubwa na kwamba mapigano yalikuwa yamesita.
На сегодняшний день российская армия отступает на запорожском направлении.
Katika uwanja wa vita jeshi la Ukraine limerudi nyuma huko Zaporizhzhia na Kherson. Majeshi ya Ukraine yanalisukuma nyuma jeshi la Urusi.
ВСУ продавливают российскую армию.
Tunajiosha wenyewe katika damu.
Умываемся кровью.
Hakuna anayeleta wanajeshi wa akiba, hakuna usimamizi.
Резервы никто не дает.
Tunashuhudia jazba zile zile ambapo mnadhimu mkuu wa jeshi Valery Gerasimov baada ya glasi ya vodka anaropoka kwenye simu akitaka wanajeshi warejee kwenye nafasi zao vitani.
Управления никакого нет. По-прежнему истерики, в которых начальник генштаба после стакана водки визжит, как баба базарная, как свинья, в телефон, требуя вернуть позиции.
Utawala wa Kremlin ulidai mwaka uliopita kuyatoa maeneo ya Zaporizhzhia na Kherson licha ya kutoyadhibiti kabisa kikamilifu, na Ukraine imepata mafanikio madogo katika maeneo hayo katika siku za hivi karibuni. Wakati haya yakiarifiwa, serikali ya mjini Kiev imewahimiza raia wawe na utulivu na wasirundike vidonge vya dawa aina ya iodine baada ya Rais Volodymyr Zelensky kudai kwamba Urusi imepanga kuvujisha mionzi ya nyuklia katika kinu inachokikalia cha Zaporizhzhia. Zelensky alisema Urusi inapanga shambulizi la kigaidi kwa kuvujisha mionzi ya nyuklia katika kiwanda hicho. Utawala wa Kremlin ulijibu ukisema ni uongo, lakini tahadhari ya Rais Zelensky imewaweka raia wengi wa Ukraine katika hali ya tumbo joto na hofu kubwa, huku mahitaji ya dawa ya iodine yakiongezeka kwa kiwango kikubwa katika maduka ya kuuza dawa. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti silaha za nyuklia IAEA Rafael Grossi amewasili leo Ijumaa katika eneo la Urusi la Kaliningrad na anatarajiwa kukutana na mkuu wa shirika la nishati ya nyuklia la Urusi Alexei Likhachev. Urusi imelitaka shirika la IAEA kuhakikisha kwamba Ukraine haikishambulii kwa makombora kinu cha Zaporizhzhia, maeneo jirani na miundombinu muhimu, ikisema kwa sasa kinu hicho kinafanya kazi katika hali ya usalama. Kwa upande mwingine, kampuni ya kutengeneza vifaa vya ulinzi ya Ujerumani Rheinmetall imesema leo Ijumaa kwamba itapeleka vifaru 20 zaidi aina ya Marder nchini Ukraine msimu huu wa kiangazi. Serikali ya Ujerumani italipa mamilioni ya euro kukamilisha mchakato wa kupeleka vifaru hivyo vilivyoagizwa mwanzoni mwa mwezi Juni.